Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin almab'uth rahmatan lil alamin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yatupasa kumshukuru tena na tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuendelea kutupatia fursa hii ya kushare mawili matatu, ya kuzungumza yale ambayo yana umuhimu mkubwa wa kuyajadili kwa mujibu wa mustakbal wa jamii zetu, familia zetu na taifa kwa ujumla. Basi leo tena utaendelea kuwa nami ndugu yako Ustadh Ibrahim Ally, nikiwa hapa ndani ya kituo chetu pendwa TV An-Nur Online. Naam, nafikiri mada yetu tunaifahamu ambayo tunaendelea nayo ni kwamba tutazungumza kuhusiana na vijana na maadili. Na kabla ya hapo nyuma tulitazama misingi mitatu ambayo ikifuatwa misingi hiyo katika utendaji, ikifuatwa misingi hiyo katika uzungumzaji, ikifuatwa hiyo misingi katika harakati kwa ujumla wake, basi yale yanayotendwa kupitia hiyo misingi yanakuwa ni matendo mazuri na yenyewe ndiyo yanayotuletea tabia njema nzuri, lakini tabia hizo ndizo zikikusanyika zinaenda kujenga yale maadili mazuri ambayo tunayatafuta. Kwa hiyo tulishazungumzia kuhusiana na habari za haki, kheri na aljamal au alihsan katika kuyaendea matendo yetu ya kawaida ili kwenda kupata matendo mazuri yatayotuletea tabia njema ambazo tunazihitaji. Leo kwa mara nyingine tunakwenda kutazama sasa mgawanyiko wa hizi tabia njema, mgawanyiko wa tabia njema, na tunadili sana na tabia njema kwa sababu maadili ambayo tunayazungumzia yanajengwa kutokana na tabia njema. Kwa hiyo tunazungumzia tabia njema, zikipatikana hizo ndiyo sababu ya kuja kupata maadili yaliyo mema. Sasa leo tunatazama mgawanyiko wa tabia njema kwa mujibu wa mafungamano yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Taqsimul akhlaqi bi'tibari alaqatiha, mgawanyiko wa tabia njema kwa kuzingatia mafungamano ya hizo tabia. Anasema tanqasimu al-akhlaqu hasba al-alaqati, akhlaqi zimegawanyika kwa mujibu wa mafungamano yake, ila arba'ati aqsam, katika vigawanyo vinne. Alqismu al-awwal, kigawanyo cha kwanza, ma yataallaqu biwujuhi silati alqaima baina al-insani wa khaliqihi, ni kigawanyo ambacho kinachohusiana na mafungamano yaliyopo kati ya mwanadamu na muumba wake. Yaani tunapotazama tabia za mwanadamu tunatazama kwanza katika awamu ya kwanza tunatazama mahusiano yake yeye na muumba wake. Ana mahusiano gani kati ya yeye na muumba? Yale mahusiano yaliyopo kati ya mwanadamu na muumba wake yanakuja kutupatia jibu ni aina gani ya tabia ambayo mwanadamu huyu anayo, ima nzuri au si nzuri. Alqismu thani, kigawanyo cha pili, ma yataallaqu biwujuhi silati baina al-insani wa baina an-nasi al-akharina, ni kigawanyo kinachohusiana na mafungamano yaliyopo kati ya mwanadamu na kati ya wanadamu wengine. Yani mafungamano ya mtu na watu wengine yenyewe pia yanakuja kutuelezea tabia za mtu husika, kwamba huyu katika mafungamano na watu yuko hivi hivi hivi, haya ni mazuri kwa watu au si mazuri. Tutakuja tuone, tuitazame tabia yake kwa mujibu wa mafungamano yake kati ya mtu mmoja na watu wengine. Alqismu thalith, kigawanyo cha tatu, Ma yataallaqu biwujuhi silati baina al-insani wa nafsihi, ni kile kigawanyo kinachohusiana na mafungamano yaliyopo kati ya mwanadamu na nafsi yake. Wakati tunatazama tabia yako, pia tunatazama unaishi vipi na nafsi yako, yani yale maisha yako binafsi, ima uvaaji wako, ima ulaji wako, ima yani wewe mwenyewe binafsi unaishi vipi, unajijali kwa kiasi gani, na huko kujijali kwako unafuata mifumo ya aina gani. Hapo tutakuja tuone kwamba una tabia njema au hauna tabia njema. Lakini alqismu rabi' ma yataallaqu biwujuhi silati baina al-insani wal ahyai ghairi al-aqila, ni kigawanyo ambacho kinahusiana kinahusu mafungamano yaliyopo kati ya mwanadamu na kati ya viumbe hai visivyo na akili. Kumbe Uislamu katika kuelezea tabia, Uislamu katika kujenga mifumo yake, pia umekwenda mpaka kutazama ama kuweka miongozo kati ya maisha ya mwanadamu, kati ya mafungamano ya maisha ya mwanadamu na maisha ya viumbe hai visivyokuwa na akili. Hapo tunazungumzia wanyama, tunazungumzia ndege, tunazungumzia wadudu wa haluma jarra, na vile ambavyo vinaingia katika mlango huo ni kiumbe hai kisichokuwa na akili. Uislamu umekwenda mpaka huko na umetazama na umetengeneza mahusiano halisi kati ya mwanadamu na viumbe hivyo. Kwa hiyo tabia njema imegawanyika katika vigawanyo hivyo. Wakati tunamtazama mtu ili tumpate huyu ana tabia njema, tunatazama kwanza mahusiano yake na Muumba, tunatazama pili mahusiano yake na watu wengine, tatu tunatazama mahusiano yake na nafsi yake mwenyewe, lakini nne tunatazama mahusiano yake na viumbe hai visivyokuwa na akili. Kama siku moja utakuja umsikie mtu anazungumza vyovyote ilivyo na nafasi yoyote ambayo anayo, lakini anauzungumzia kwamba Uislamu ndiyo dini ama ndiyo mfumo wa maisha ambao umeleta matatizo fulani katika taifa fulani au umeleta matatizo fulani duniani, kwa maana akihisi Uislamu ni shida ya aina fulani, huyo atakuwa anazungumza chini ya maana mbili. Ima ni kwa maksudi tu kutaka kupoteza na kutia na kutengeneza sura isiyokuwa sawasawa katika Uislamu, au haujui Uislamu ni nini. Lakini ukija ukiujua Uislamu, ukitafuta Uislamu uko wapi, utakuja uone kwamba Uislamu umekwenda mpaka kujali hisia za wanyama ambao hawana akili. Sasa kama Uislamu umekwenda kuliangalia mpaka hilo la kwamba vipi Muislamu anatakiwa aishi na paka, vipi Muislamu anatakiwa aishi na yule mnyama ambaye anatarajia aje amchinje kwa ajili ya nyama, vipi Muislamu anatakiwa aishi na mdudu wa aina fulani. Kama Uislamu umekwenda huko, unasemaje sasa Uislamu uje uvuruge amani ya nchi, uje uvuruge hali njema iliyopo katika maeneo mbalimbali duniani, eti kigezo ama sababu iwe ni Uislamu? Hilo halitakuwa kweli, bali itakuwa ni kuto kufahamikwa kwa Uislamu au kuto kufuatwa kwa Uislamu. Kwa hiyo katika vigawanyo vyetu hivi vinne, kwa maksudi kabisa tutabaki kidogo na tutaishi katika kigawanyo cha kwanza ambacho chenyewe kutokana na umuhimu wake ndicho kinakwenda kutengeneza taswira katika vigawanyo vitatu vilivyosalia. Tumesema kwamba kigawanyo cha kwanza katika vigawanyo vinne vinavyogawa mahusiano ya tabia njema kwa mwanadamu, tumesema ni alqismu alladhi yataallaqu biwujuhi silati alqaima baina alinsani wa khaliqihi, ni kile kigawanyo ambacho kinazungumzia, kinahusiana na mafungamano yaliyopo kati ya mwanadamu na muumba wake. Wa huwa Allah, na huyo muumba ambaye tunayemzungumzia ni Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqahu wa karramahu, ambaye amemuumba mwanadamu kisha akamkarimu kwa kumtukuza. Wafaddalahu ala kathirin mimman khalaqa tafdila, lakini kisha akamfanya awe bora kuliko viumbe wengi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba. Wa amaddahu, lakini huyo Allah subhanahu wa ta'ala Wa amaddahu, na akampatia mwanadamu bianwai minan ni'ami, aina mbalimbali za neema, allati la yastati'u al-insanu ihsaaha, aina mbalimbali za neema ambazo mwanadamu kamwe hatoweza kuzihesabu na akazidhibiti. Min alhayati wal afya, mfano tu ni kama vile uhai, afya njema, walquwati, nguvu, walaqli, kuwa na akili, walhisi bianwaiha, lakini pia na hisia, bianwaiha, na aina zake, yani hisia kwa mujibu wa aina zake, kama vile albasar, kuona, wasam'i, kusikia, wallamsi, kugusa, wadhauqi, kuonja, washami, na kunusa. Hizi ni katika hawasil insani, yani ni milango ya hisia ya mwanadamu ambayo yenyewe ni neema kubwa kabisa iliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye muumba wa mwanadamu na ndiye aliyempatia haya tunayozungumza. Wa ghairiha, lakini pia na yasiyokuwa hayo, min shahawatil jismi, ambayo kama vile shahawatil jismi ni yale matamanio ya kimwili, wala dhati hadhihi alhawas, na ladha mbalimbali zinazopatikana kutoka katika hii milango ya hisia tuliyoitaja hapa nyuma, kwamba neema ya kwanza katika milango ya hisia ni kule Allah kukujalia unaona kitu fulani. Hii ni neema. Lakini baada ya kuona, ukitazama hiki na kile na kile, kuna kitu ukikitazama unapata ladha ya kukitazama na unahitaji kuendelea kukitazama. Kwa hiyo kuna kuona na kuna ladha kupitia kuona ambako unaona. Kama ilivyokusikia ni neema ya kwanza, unasikia, lakini baadaye kuna ladha unayokwenda kuipata kwa kusikia kitu fulani tofauti na unavyosikia kitu kingine. Na hivyo ndivyo ilivyo katika kugusa, ndivyo ilivyo katika kuonja, ndivyo ilivyo katika kunusa pia. Kusikia harufu ni bahati ya kwanza, lakini bahati ya pili, ukisikia harufu fulani inakupendeza na unahitaji kuendelea kuisikia kuliko unavyosikia harufu nyingine. Kwa hiyo hayo ni katika neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia bure mwanadamu. Fal insan, basi mwanadamu, idha waqafa ala hadhihi alkhisal, endapo atayatambua haya, wa'tarafa ala anna Allaha huwa mujiduha, kisha akakiri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mpatishaji wa hayo kwake, min alkhalqi walhayati wama ba'daha, kama vile uumbaji, uhai na yale yaliyofuata baada yake ambayo tumeyataja hapo nyuma. Mwanadamu akiyatambua hayo na akakiri kwamba ameyapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahadha huwa almawqifu alawwal, basi hiki ni kisimamo cha kwanza, walbadhru alhaqiqi, na ndiyo mbegu ya msingi, lishajarati alakhlaqi, ya mbegu ya msingi ya mti unaoitwa tabia njema. Yani kama kuna mti unaitwa tabia njema, basi mbegu yake ni maarifatul ilah, ni kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fal aslu alhaqiqi fi majalin shatta limahasin alakhlaqi, basi asli ya uhakika kabisa limajalin shatta, ambayo hiyo asli ndiyo kutokana na hiyo kuna nyanja mbalimbali tofauti, limahasini alakhlaqi, zinazozungumzia uzuri wa tabia, basi asli yake kuu huwa maarifatul abdu rabbahu, ni kule kumtambua mja, kumtambua Mola wake. Kwa hiyo hili ni pointi yetu ya kwanza ambayo tunasimama nayo, kwamba jambo la kwanza ambalo tunakwenda kumtazama mwanadamu au mwanadamu anatakiwa ajitathmini hapo kwanza ili kutaka kujenga tabia njema, ni vipi mahusiano yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala yakoje? Ni kumtambua vyema Mola wake. Ni jinsi gani mwanadamu atamtambua Mola wake, au kumtambua Mola ndo vipi? Hilo wazo la kumtambua Mola ndo likoje, tutakuja tuliongelee insha Allah katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.